Na waizi itasu. Karibu.
Asante. Mpola.
Ziza.
Dada, afadhali nilivyokuona. Maana mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwema lakini.
Kwema. Ila kuna kitu nataka tuongee.
Mazungumzo gani? Mbona nitisha?
Amna. Unajua nini dada? Kusema ukweli mimi mdogo wako nampenda sana. Na nampenda kutoka moyoni. Tena tatizo mdogo wako anipendi mimi, ana mwanamke anaompenda.
Sasa
Naomba ukakae naye chini umueleze kwamba kuna mtu anampenda.
sawa, mimi nimekuelewa, ombi lako nimelisikia, nitalifanyia kazi.
Ukinisaidia hili dadangu, utakuwa umenisaidia kitu kikubwa sana. Nitashukuru sana.
Kwa hilo tu usijali mdogo wangu.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Kule kwetu kuna mawe mawe.
Tomasina, kwa nini unaendelea kuwa na moyo mgumu kama jabali? Tomasina, kwa nini usinikubalie?
Sawa, nimekubali, lakini kwa makubaliano maalum.
Kama ni kwa makubaliano maalum, japokuwa sijajua ni makubaliano gani, lakini moyo wangu umefunguka. Haya mama, niambie unataka nini kwenye himaya hii ya Ndago?
Cha kwanza, nahitaji niwaone wanangu, kwa sababu ni muda mrefu sana toka nimeingizwa kwenye hili banda mpaka leo sijui watoto wangu wako wapi. Kwa hivyo endapo utanitimizia na kuniletea watoto wangu, niko tayari kwa chochote kile.
Sawa, nimekubali. Lakini hata mimi nina makubaliano nataka tukubaliane. Nitakupeleka kuonana na familia yako nikiwa nimekufunga mikono na macho.
Baba, nilikutana na Muona, kuna ujumbe amenipa nikufikishie.
Mbona huyu Muona tunafanya vikao kila siku na hajawahi kuniambia lolote?
Sijajua sasa, ila ni ujumbe amesema ni wa muhimu sana.
Ujumbe gani huo?
Kasema hivi, lile papai limeshaiva, hivyo tusichelewe sana likaharibika.
Ah, sasa umesikia mwanangu. Yaani hiyo ni ishara nzuri sana kwako. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nyelo, nadhani una muda mrefu sana hujaonana na mama yako na una shauku kubwa ya kumuona mama yako. Basi mimi leo nina taarifa kubwa na nzuri ya kumhusu mama yako. Mama yako ninaye mimi.
Mama yangu? Ili mbona haliwezekani? Manake ninachokijua mimi, mama yangu yupo mahabusu. Leo hii unasemaje kuwa mama yangu yupo kwako? Au wazee wa baraza wamekuagiza uje unikamate mimi kama mlinzi mkuu wa chifu Solo alivyoagizwa kumkamata mama yangu?
Nyelo, hao wazee wa baraza unaowasema hawana kauli kwangu. Na hiki ninachokwambia ni siri baina yangu mimi na wewe ninayekwambia kwa sasa. Hakuna mwanahimaya yoyote anayejua taarifa hizi kuwa mama yako ninaye mimi. Na ndio maana leo hii nimekuja kuingia makubaliano na wewe.
Makubaliano gani?
Vizuri sana Nyelo. Nafurahi kuona uko hivi. Makubaliano yangu mimi na wewe ni kwenda kumuona mama yako nikiwa nimekufunga kamba mikononi, kwa sababu sihitaji vurugu yoyote kwenye himaya hii ya Ndago. Na kukuthibitishia hilo, baada ya chifu kufariki, mlinzi mkuu alipotea na malikia hawajulikani wako wapi. Kwa pale nimebaki mimi tu Kayumba, ndo ninayetamba, ndo nimebaki mlinzi mkuu ndani ya himaya hii ya Ndago, na muda si mrefu nakwenda kuwa chifu. Nyelo, hivyo ni wewe tu kukubali.
Kwa hilo sina kipingamizi, niko tayari. Ni muda mrefu sana sijamwona mama yangu, na nimemkumbuka sana mama yangu. Nimetapatapa misituni kumtafuta mama yangu.
Nitoe. Nifungue nitoke. Nitoe.
Kaa kimya.
Mama.
Nyelo. Nyelo. Nyelo.
Mama upo?
Nyelo.
Kelele! Nadhani nimewaleta kwa makubaliano kwamba utakukutanisha wewe na mwanao. Sasa mkitaka kuongea kwa amani, mkitaka kusikilizana, basi sihitaji kelele ya aina yoyote, maana sitaki mtu yoyote wa himaya hii ajue mko wapi. Na ndio maana nimewafunga macho yenu ili msijue ni wapi ninapowapeleka mimi. Kwa kama unataka kuongea na mwanao, basi acha kelele.
Mama.
Nyelo. Nyelo mwanangu.
Sikutegemea mama kama utakuwa hai. Ila nashukuru mizimu ya Ndago. Nimekukuta uko hai mamangu. Maana nimekutafuta sana. Ila leo nashukuru mizimu tena ya Ndago kukutana na wewe.
Nyelo. Umekuja na Kidawa, si ndio? Ndio. Kidawa.
Hapana mama, sijaja na Kidawa. Kuna changamoto kubwa imetukuta katika familia yetu mama. Kidawa ametoweka. Namaanisha kwamba Kidawa amefariki mama.
Kidawa yuko? Kidawa
amefariki mama.
Kwa nini haya mateso kwenye familia yangu? Kwa nini kila aina ya uchungu? Nyelo.
Naam mama.
Najua. Naelewa. Tutapitia kila aina ya changamoto, kila aina ya mateso, lakini hatutaji kurudi nyuma. Kama hujui, kwenye hii himaya ya Ndago Wewe ndio ambaye unahitajika kuwa chifu. Wewe ndio unahitajika kuwa chifu wa himaya ya Ndago. Hakuna mtu mwingine. Nikwambie kitu mtoto wangu, usijali ni magumu gani utapitia, maumivu kiasi gani, uchungu kiasi gani. Vumilia, teseka, lakini ni lazima ufikishe lengo lako la kuwa chifu. Wewe ndiye chifu.
Unasemaje Tamasina? Unajidanganya Tamasina. Umesema nini eti?
Nyelo
Yule ndo atakaye kuja kuwa chifu?
Ndio, Nyelo ndo chifu atakayesimikwa kwenye hii himaya ya Ndago.
Labda sio Kayumba. Sahau kuhusu hilo. Labda sio mimi Kayumba. Nyelo, chifu wa himaya ya Ndago ndio wewe eh? Utakaye kuja kuwa chifu au sio? Basi sawa. Mimi ndio Kayumba wa himaya ya Ndago. Tutaonyeshana.
Ah! Nyelo!
Ardhi ya Ndago ni ardhi yenye rutuba nyingi sana, lakini mliikosea. Hii Ifuno, hata huyo mnayemdhani ndiye atakayekuja kuwa chifu, siye muona. Hivi unakumbuka Chifu Mkumba alikuja kwako na ukashindwa kumtafsiria ndoto yake?
Ona. Mimi nimelala nimeota ndoto. Ndoto hiyo nimepoteza kitu cha thamani sana kwenye mchanga na nimekitafuta lakini nimekikosa. Itabidi nisaidie.
Kwanza ni kutoe hofu chifu. Kuwa na amani. Tafsiri ya ndoto yako wewe umeota tu, lakini haina maana yoyote chifu.
Sawa.
Tatizo nyie wanaimaya hawaikumbuki mizimu. Wazee wa baraza hawakumbuki mizimu. Wazee wa baraza wanajikumbuka wao tu. Ardhi ya Ndago ina mwenyewe. Kuna mtoto wa Chifu Mkumba.
Baba, hili swala haliwezekani hata kidogo. Haliwezekani baba. Hili swala linanitia uchungu, linanipa machungu ndani ya uvungu wa moyo wangu baba. Baba, haiwezekani baba.
Unajua kama himaya ya Ndago ina mila na desturi? Mimi nadhani unalifahamu hili Mkumba. Himaya ya Ndago ina mila na desturi zake. Linapotokea kosa kubwa kama hili, lazima tamaduni zetu zifanye kazi. Nikilifumbia macho hili nitasababisha maafa makubwa sana ndani ya familia yangu. Linapotokea kosa kubwa kama hili, kuna adhabu hizi mbili tu. Adhabu ya kwanza, kupigwa viboko 70 na kupotelea nje ya himaya ya Ndago. Na adhabu ya pili ni kupigwa viboko 70 na kwenda kunyongwa. Mimi nadhani hili linatambulika wazee wangu, ama naongopa? Na hili limetokea ndani ya familia yangu mimi. Nikilifumbia macho, mlinzi wangu mkuu anifanyie mimi hivi? Huyu ataenda kupigwa viboko 70 na ataenda kunyongwa. Na huyu atapigwa viboko 70 hapa hapa na kwenda kupotea kabisa nje ya himaya yangu. Wana himaya ya Ndago. Pola! Chawene. Hakikisha huyu anapigwa viboko 70 na unaenda kumpoteza kabisa ndani ya himaya hii. Sawa? Apotee kabisa ndani ya mipaka ya himaya ya Ndago. Tumeelewana? Na huyu anapigwa viboko 70 hapa hapa mbele ya macho yangu na akanyongwa. Tumeelewana? Koba, piga viboko hapo mbele ya macho yangu. Sasa hivi piga viboko 70 pale. Natosha. Na huyu Piga viboko 70. Haraka. Basi, inatosha. Inatosha.
Ni kweli nimekubali adhabu yangu. Lakini kwa naomba niondoke na mwanangu.
Chifu, hili haliwezekani. Damu yetu kutoka nje ya himaya hii.
Hapana, tumruhusu aondoke na mwanawe. Uchungu wa mwana ajuae mzazi.
Malikia wangu, mpe mtoto wake aondoke naye, mpe ende naye. Hii tutakuwa tumeepukana na hii laana ya himaya yetu.
Asante chifu.
Familia Nkumba, Mpola,
Nzinza.
Rudishe fimbo yako, rudishe fimbo yako. Lakini nenda, ukayafanya yale maagizo niliyokupa. Usiwe kuonea, usiwe kuonea. Tende haki, tende haki, fanye haki, fanye haki. Haki.
Ilege mama, ilege mama, kocho kocho. Mume wangu. Ilege mama, kocho kocho. Ilege mama, yelele mama, kocho kocho. Yelele mama, kocho kocho. Yelele mama, kocho kocho. Yelele mama, kocho kocho. Yelele mama, kocho kocho.